Kioma, unajua mimi nimekata tamaa kabisa jinsi ya kumpata Doris. Yaani nimekata tamaa, moyo wangu umechoka. Yaani sielewi, sielewi, sielewi mwanangu nampataje.
Hapana mama. Mimi naamini Doris sehemu aliko ni salama kabisa kwake. Na nafikiri labda zilikuwa ni hasira tu, zikimuishia atarudi.
Yaani mimi kama mama moyo wangu haunipi kabisa kama mwanangu yuko kwenye mikono salama. Yaani nina hisia kali kabisa kwamba mwanangu sasa hivi anateseka. Tena anateseka mno. Yaani kiasi kwamba usiku nikilala nashtuka shtuka nashtuka shtuka, naona kama Doris huyu hapa. Naona kama Doris huyu hapa. Sielewi nafanyaje. Sielewi kama kumtafuta, nimeshamtafuta mpaka nimechoka.
Tampata tu.
Doris.
Mtoto wenu alipo napajua. Hivi kweli jamani mnakula mikuku minyama, mna mtoto wenu mmemwacha kule kwa wachawi anakula ugali na chumvi. Wango vigagula, mtoto wenu atapaa muda sio mrefu. Jamani, wakishua matajiri yake. Nataka milioni 10, nimepata milioni 10. Wewe!
Wewe mama vipi wewe? Vipi mama?
Wewe mama ndo salamu koma, angalia umri. Nyo, kidomo kaa kishorwe.
Shida nini sasa?
Wewe unamjua?
Mimi simjui.
Angalia yani hapo unapoangalia bundondosha hapa kwenye milioni 10. Umjui huyu?
Humu ndani hakuna dada wa hivi wala sio hapa huyu dada. Kama kuna mtu kakuelekeza hapa kakudanganya mama wangu.
Juhudi zote hizi mimi nimeambiwa nakaa hapa na hapa ndio kwao. Ndio maana nimekuja alipo mimi napajua huyu kama mnamtaka jamani. Eh?
Nadanganya.
Kwa hiyo mimi mtu mzima wananilisha matango pori kweli wananiingiza chaka? Ah, sio kweli bwana. Binti sema kitu.
Mama ondoka bwana.
Usinisukume mimi, usinifukuze mbwa wewe. Binti sema kitu.
Dada.
Ah?
Njoo.
Jamani. Binti, unanikosesha mimi hela kweli? Au kai hapa kumbe jamani eh? Unatoa tu macho. Hujui kama mimi nakosa milioni 10.
Huyu binti unamfahamu? Oh. Ni wewe. Maboga. Maboga.
Karibu sana nyumbani. Na mjisikie kama mko nyumbani. Na hapa ndo mtakapokuwa mnaishi. Karibuni sana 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 ndugu yangu.
Mimi niseme shukrani sana Bwana Kitupe kwa sababu hata kipindi nakupigia simu nilikuwa siamini kama namba yako iko hewani, na nilikuwa najua labda umenisahau kabisa, lakini kweli undugu unaweza ukafa lakini urafiki usife. Nashukuru sana kwa mapokezi yako. Huyu anaitwa Doris, ni mpenzi wangu. Doris, huyu anaitwa Kitupe, ni rafiki yangu, alikuwa anaishi Dar es Salaam. Nilikuwa nikicheza naye mpira timu moja, lakini kwa sasa hivi ameacha kidogo masuala ya mpira na ameamua kuja kuishi huku kwao Tanga Mashewa.
Nashukuru sana kufahamu shemeji.
Asante. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru sana.
Sasa ndugu yangu, niacha nikuache. Najua baadaye tutaonana, tutaongea sana. Najua nina mengi sana ya tutaongea.
Ya, tuna vitu vingi sana vya kuongea. Naamini baadaye tutakutana nje tutaongea.
Vingi. Basi sawa, usiwaze ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, shukrani sana.
Nakuta.
Sawa.
Asante Mungu.
Bosi, kwani huyu ni nani?
Unaona nina mapembe hapa, mimi si binadamu.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Pili Maboga. Unajisikiaje?
Endelea vizuri dada yangu. Nashukuru Mungu.
Siamini kama tumeonana baada ya miaka yote hiyo.
Unishinde mimi ndo siamini zaidi ya kutoamini. Siamini tena dada yangu.
Kidi mwanangu, nenda kwa mamako mdogo. Pili Maboga mdogo wangu, kama nilivyokueleza hapo awali, yule mwanaume ninayekwenda kuishi naye hataki kabisa kusikia kama mimi nina mtoto, hataki kabisa. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu, unilelee mwanangu. Najua unampenda Kidi kama unavyompenda mwanao, basi nakuachia mwanangu kwa moyo wangu wote. Mimi nitafanya kila linalowezekana niwe nawatumia matumizi kila mwezi. Nitajitahidi kufanya kila ninaloweza mdogo wangu. Kwa nakuomba nikukabidhi mwanangu. Nakuomba sana.
Nakuelewa unachoongea na kila unachokitamka kinagusa kwenye moyo wangu. Wewe ni dada yangu, sio tu jirani, tumezaliwa tumbo moja. Kidi ni mwanao pia ni mwanangu. Kindaponda ni mwanangu pia ni mwanao. Kwa dada yangu hapo akijaribika kitu, mimi Kidi nitamtunza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wote nitawatunza kwa sababu wote ni watoto wangu. Siwezi kumtenga kwa sababu eti na mtoto wangu nimpendelee huyu nimnyanyase huyu, siwezi. Wewe ni ndugu yangu, hatujawahi kukosana. Tumeishi miaka mingi, nashukuru Mungu, wewe ni dada yangu. Mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu kila laheri. Unakoenda Mwenyezi Mungu akusimamie.
Kidi baba, mimi naondoka eh? Lakini nitarudi. Sawa, mbaki salama na kaka yako, msicheze vizuri, msigombane. Sawa baba, mimi naenda. Kama ni hivyo jamani, ndugu zangu, mimi ngoja niende.
Sawa dada, mimi nikutakie kila la heri.
Sawa mdogo wangu, baki salama na watoto na wapendeni jamani.
Dada, umeniachia majukumu mazito sana. Dada, kumbuka mimi nilikuwa na mtoto mdogo, ukaja ukaniachia tena mtoto mdogo. Nimepambana sana dada yangu, maisha ni magumu na watoto, sina msaada wowote. Wewe ndio ulikuwa msaada wangu, lakini dada huonekani. Mimi napambana na watoto, nimepambana sana na watoto dada yangu. Imefikia hatua Kidi ameingia kwenye makundi ya wizi, uvutaji wa bangi, anakaba, anaenda kuvunja huko maduka ya watu. Mungu si Asumani, ameenda kuvunja, wameenda kuiba sehemu, wenzao wametoka, yeye amekamatwa. Mpaka sasa hivi Kidi yupo kituo cha polisi dada yangu. Nimepambana sana sana kumtoa, nimepambana, sijui naingilia wapi natokea wapi. Kindaponda naye amerudi kutoka South, lakini hajarudi hata na mia nyekundu dada yangu. Picha linaanza, amefika tu amemkaba baba yake, amemvua nguo zote. Hivi kweli dada, hayo majukumu yote ulitakiwa unisaidie eh? Majukumu ni magumu mazito, mimi nilikuwa siwezi, lakini kwa uwezo wa Mungu nilipambana.
Sisipopaswa kuwekwa, sisipopaswa kuwekwa, waga tunaweka mioyo isipopaswa kuwekwa, isipopaswa kuwekwa, wewe wakunidhalilisha.
Maskini we, jamani. Sikiliza mdogo wangu, mimi nimejaribu kukutafuta sana, nimeulizia kijijini, naambiwa mara mwisho ndio sijui ulikuwa Morogoro, mara naulizia natafuta taratibu kwamba nakupataje huko Morogoro, naambiwa umetoka tena umeenda sijui Mtwara sijui wapi. Yaani kwanza namshukuru Mungu nimekuona, yaani namshukuru sana Mungu nimekuona. Kuhusu swala la Kidi wala lisikupe shida, mimi nitafanya juu chini niweze kumtoa Kidi. Na methali umekuja Dar es Salaam mdogo wangu, tumeonana, kila kitu kitakaa sawa. Takutafutia nyumba nzuri utakaa, yaani kila kitu kitabadilika kwenye maisha yako.
Kweli dada?
Kweli mdogo wangu.
Dada, kiukweli naomba utupambanie tu. Mimi dada yangu nimefikia hatua siwezi kula mpaka nikamchambe mtu, siwezi kuvaa mpaka niende nikapigane, sifanyi vitu vya muhimu mpaka niende nikaanzishe fujo, nifanye vitu vyovyote. Yaani mimi dada yangu, wewe unaishi maisha mazuri, unakula vizuri, eh? Upo kwenye ukishua mwenyewe, anasema vijana. Mimi nimepambana sana dada yangu, uliangalia hili. Ndoto yako ilikuwa uolewe na mwanaume mwenye hela, lakini ulijisahau dada yangu. Hebu kumbuka nyuma, afu anza mwanzo.
Sikiliza Pili, nikwambie mdogo wangu, yaliyopita si ndwele. Hapa tulipokutania ndo tutakapoanzia, na mimi nakuahidi kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu Kidi nitashughulikia swala lake la polisi, nitamtoa. Sasa ulivyokuja hapa, ulikuja na ile picha unamuulizia yule msichana. Mimi ndo mama yake na yule binti, na ndio mtoto wangu wa kipekee niliozaa na huyu mwanaume ninaishi naye.
Dada.
Kweli kabisa.
Dada, kweli mtoto umeenda kumtupa kule? Ile familia ulioenda kumtupa mtoto ni familia ya Kiswahili, wachawi wanawaza kupaa kuliko kusajili laini, hawafikirii maisha mengine zaidi ya uchawi, uswahili, ulevi, umalaya, ukahaba. Dada, unamtaka mtoto wako kweli?
Nimemtafuta kwa muda mrefu Pili, nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Yaani kwanza namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa mambo mengi. Mimi ninachokuomba hapa, mguu mosi mguu pili, twende ukanipeleke alipo mwanangu.
Sawa dada, ila dada yangu hapa sitoki mpaka unikishie milioni yangu 10 hapa mkononi.
Doris, nani kakwambia uende kuchota maji wewe?
Sio kwanza.
Hutakiwi kufanya kazi ngumu wewe. Afya yako si unaijua?
Lakini ndani kulikuwa kuna maji hata kidogo, Chandimu.
Hata kama hakuna maji ungeniambia mimi ningeenda nikachota.
Chandimu.
Ona sasa Doris.
Chandimu.
Doris.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha.